Mechanism ya kuweza kupush forward for it.
Okay, and now away from that, let's dive into the education sector. I can see they're saying that delays, Mr. Kenyatta, that is page 1 of my Daily Nation, delays Mr. Kenyatta and his education and Treasury CS ignores warning. Anasema Uhuru's, that is the former president, Uhuru's 26 billion CBC blunder. And they're saying that lapse at 25.8 billion World Bank project to build school infrastructure launched during the former President Uhuru Kenyatta's second term has returned to a haunt President William Ruto's Kenya Kwanza administrations as learners continue to suffer with taxpayers now set to pay for the past mistakes of the state officials. You know that's true.
It's very surprisingly
Why?
the way the story may come up at this time, especially wakati now the news imekuwa ikiangazia now the events ya mahali the former president amekuwa akitembea, because it's kind now they're trying now maybe to bring another story attaching to him and also showing people another thing that ni kama kukumbusha watu, na hata kama mnamuona mkumbuke ni yeye, ni yeye alianza hii kitu.
Yeah. Yeah, it's like a blame game. Yeah. Si mimi nilianza. Ni yeye alianza hii kitu na hakumalizia. So mimi ni mashida niliekelewa.
So that is what now maybe the information because of late tumekuwa, unajua kuna wakati ambao watu walikuwa wanauliza, "Where is the former president?" So wakati alijitokeza kwa one of the event, aliwelcomiwa na watu vizuri sana. And actually hata saizi ukiona vile anakuwa welcomed, anakuwa welcomed vizuri na heshima, anapatiwa nafasi pale wakati wengine wananyimwa, yeye anapatiwa nafasi, ana address the people.
Yeah. Embraced by Kenyans. Yeah. Aongee.
You can see even the way he is addressing the people, anaaddress vizuri sana.
At least yeye tukasema anawaddress vizuri. He's not ati ako one-sided.
He's a statesman.
Alafu unajua another thing, I think people are embracing him because what he is addressing is what Kenyans are going through out here.
Yes, and actually now the other thing is that some of the issues alituambia, yeah, some of the issues alituambia mapema. So right now hata, yes, yeah, so hata saizi akisimama pale watu wanaona yenyewe kweli ulituambia.
Kwa hivyo ni watu hawakusikiliza. Aseme tena watu watasikiliza.
So unaona kuna ile, so kuna hii information ambayo wanajaribu saizi kumwattach nayo, because the issue now to do with CBC, yes, ilianza wakati alikuwa in his government, but hakuwa peke yake.
Ni sisi makosa yetu.
Even the president, siende alikuwa deputy, walikuwa in that meeting, in that cabinet.
But he would justify himself. You know, the current president can justify himself.
No, he can't, he can't, haezi.
Aseme, hiyo time kulikuwa na that is, atasema kulikuwa na the former prime minister Kitendawili walikuwa pale, mimi sikuwa hapo, nilitengwa. I think that's how he will justify himself.
Even if he tries to justify himself saa hizi already Kenyans too, because wakati aliingia alianza blame game. Alisema nilichukua government ambayo iko na madeni, iko na kila kitu.
But is that true?
Hatuna shida because hakuna government ambayo imeingia bila madeni. Yeah, hiyo huwa wanaingia wana inherit, wanaingia wana inherit.
But you know the way it sounds and yake ni kama ni kubwa sana, Mr. Kimotho.
Unajua fadhali mwingine acomplain na hakuwa ndani, so huyu alikuwa ndani ya the same government.
No, but unajua atasema alitengwa.
No, he was kwanza, in fact there was a time and alikuwa na chair the cabinet. Yes, because alikuwa anapewa hizo privileges, ana chair the cabinet wakati president hakuwa, na alikuwa pia amepatia ministry ingine asimamie. So yeye mwenyewe anajua hii maneno ambayo ilikuwa inafanya nini, ilikuwa inaendelea.
No, do you want to say, Mr. Kimotho, yeye kutumia reason alikuwa ametengwa, it's not making any sense?
It doesn't.
Because even here, the way they're saying that CBC wanatukumbusha si yeye alianza, ilianzwa na the former president. Kwa hivyo anything that happens, at least it's like wanaambia Wakenya, at least he's doing something.
Unajua what happened, eh? Wakati aliingia alicomplain na watu waka understand, but things ikaanza kuchange, watu wakaanza kusema sasa ile time ya complain imeisha.
Wakenya wakaelewa. What has changed? No, Mr. Kimotho, you remember saying we give them time?
Yes, yeah, na ni kweli the time ambao walikuwa wamepatiwa waliitumia vizuri na complain na watu wakaitikia.
Complain, oh, complaining, not working.
They did, yes, they did.
Okay.
They did a lot na complain na Kenyans waka understand. So the time ya complain ikaisha, so ikafika mahali sasa watu wakataka, wakawambia sasa muanze kufanya nini, kuimplement kazi. The other thing is that kulikuwa na a commission ambayo iliformiwa after wameingia ya kuanalyze mambo ya CBC. Waka involve all the stakeholders, waka involve wazazi, waka involve watu wale wengine, Private School Association na wale wengine, na maoni yao ikakuwa ya kwamba CBC should what? Should continue. And the report ikapelekwa kule bunge na yeye mwenyewe akasaini, akasema CBC inafaa ifanye nini?
Kwa hivyo mambo ya kukuwa innocent imeisha, Mr.
Hakuna, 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 hakuna.
Kimotho. Kenyans, what do you think about that?
Because now to him it's now it's kind of alikuwa ana complain kuhusu, maybe now we can take it an example, alikuwa on the other side akisema hii mkate sijui nini, sijui nini, sijui nini, the bakers wako pale, sijui wanafanya nini.
What the bakers?
Sasa now he's now the owner of the bakery.
He is now the owner of the bakery. The blame game hakuna.
Yes. So he has no choice. Mambo ya complain hakuna.
But you know, they're saying here that now the taxpayers set to pay for the past mistakes of the state officials. You know, we talk about the taxpayers, au ni wananchi.
Yes.
Mzigo yote inaangukia wananchi.
Definitely mzigo wote inaangukia wananchi. So it is something ambayo ilipitishwa, it is something that already mahali imefika, hakuna vile ambayo inaweza kuwa reversed.
No.
Yes. So the only thing that